Okay, ni mara nyingine tena mwanamichezo tunakutana ndani ya DTV Zone. Zipo taarifa nyingi za kimichezo ambazo zimejiri na zile zinazotaraji kwenda kujiri, lakini kubwa zaidi mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuwasubiria kwa hamu zaidi wapinzani wao kati ya African Stars dhidi ya Power Dynamos. Hivi sasa imekuwa bayana kujulikana kwamba wekundu wa Msimbazi Simba atakwenda kukutana na Power Dynamos, lakini wakati Power Dynamos wao wanataraji kwenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutinga raundi ya kwanza ya mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika kuwang'oa African Stars ya Namibia kwa faida ya bao la ugenini. So wengine hawa ni Power Dynamos kutokea kule nchini Zambia. Hivi sasa ama imeshafahamika kwamba atakwenda kuvana dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha mkuu wa Power Dynamos Mzambia Mwenye Chipopo ameonekana kuingiwa na baridi akisema kwamba anawafahamu vizuri wapinzani wao na hivyo sasa atakwenda kujipanga upya zaidi ili kuhakikisha kwamba anavunja rekodi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Power Dynamos imetinga hatua hiyo baada ya awali kufungwa 2-1 ugenini, kisha Jumamosi Agosti 26 wakalipa kisasi nyumbani kwao kwa kushinda goli 1-0 na kufanya matokeo ya mwisho kuwa 2-2 na kupenya kuwania faida ya bao la ugenini, na hivyo basi watakutana na wekundu wa Msimbazi Simba mwezi ujao kuanzia hivi sasa. Ni mwezi mmoja tu tangu timu hizi zikutana katika pambano la kirafiki lililofanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya tamasha la wekundu wa Msimbazi, yani Simba Day, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wao waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Akizungumza kutokea kule nchini Zambia, Mwenye Chipopo amesema sio mgeni katika uso wa wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo anawafahamu vizuri katika ubora wao na hivyo anahakika kwamba atakwenda kufanya vizuri na atahakikisha kwamba anakwenda kuivunja rekodi ambayo imekuwa ikiwekwa na wekundu hao wa Msimbazi Simba kushinda wakiwa nyumbani. Hivi karibuni Simba imekuwa ikifuzu katika hatua hii ya makundi na kufika katika robo fainali ya michuano ya CAF. Hivyo basi Simba ni timu nzuri sana na ina wachezaji wazuri sana na wenye uzoefu. Cheza mechi yetu ya kirafiki Agosti 6 mwaka huu tukafungwa 2-0 katika uwanja wa Benjamin. Kilikuwa ni kipimo sahihi kwangu, na hivyo basi makosa yote ambayo niliyaona mechi hiyo yaliweza kunisaidia hadi mimi kuweza kutinga hatua hii ya awali. Makosa niliyoyaona katika mchezo ule wa awali yamenisaidia kufikia hapa nilipofikia katika. Simba ni timu nzuri na ina wachezaji wenye uzoefu. Tumecheza mechi nao ya kirafiki Agosti 6 mwaka huu na tukafungwa goli 2-0. Kilikuwa ni kipimo sahihi kwetu, na hivyo basi makosa ambayo yalijitokeza katika mchezo ule niliweza kuyafanyia kazi na hivi sasa yaliweza kunisaidia kufikia katika hatua hii ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tutakutana nao, tukikutana nao itakuwa sio habari mpya kwetu. Tutatarajia kuona kitu kipya kutoka kwa kila timu na kila timu itaingia kumheshimu mwenzake, lakini Simba wao wana rekodi nzuri sana dhidi yetu na ubora wao kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kutinga hatua hii ya makundi, tunapambana kuhakikisha kwamba lengo letu linatimia. Chipopo amesema kuwa anafahamu ubora wa kikosi cha Simba uliopo na udhaifu wao, hivyo atapambana kuhakikisha kwamba wanafanya jitihada zote kuwadhibiti katika ubora wao na kutumia mapungufu ama udhaifu ambao Simba anao. Akizungumza ubora wa mchezaji mmoja mmoja ndani ya kikosi cha Simba, amesema kila mchezaji aliye ndani ya kikosi cha Simba ni mchezaji bora sana, ndio maana amesajiliwa katika timu hiyo. Hawezi kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja, lakini anaheshimu uwezo wa mchezaji mmoja mmoja katika timu hiyo kulingana na nafasi na heshima aliyopewa kuwepo ndani ya wekundu.